Kuna mpumbavu mmoja anajiita nabii, nimekumbuka. Kuna mpumbavu mmoja alitabiri ujinga, Yanga nimewaita mjaja. Sasa leo ushindi. Nafikiri kama mtu alimuona, si ndio? Kama kweli una maombi kweli ulisema leo Yanga anafungwa. Yanga tumeshinda kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Sisi tumemtegemea Mungu. Hao ndo manabii wa uongo. Asubuhi umewaita wewe ni njaa kama njaa wengine, maombi yako feki, timu lako feki.
Naangalia PTVTanzania. Enjoy.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo. Hivi karibuni pamekuwa na mchezo wa Simba na Yanga. Katika mchezo huo nilitembelewa na baadhi ya televisheni moja kufanya interview. Waliofanya interview na mimi waliomba unabii wa Simba na Yanga, nikasema waje Ijumaa ili wapokee nini unabii huo. Lakini kama jinsi ambavyo ilivyo ada, Mungu ambaye anayemtumikia hajawahi kushindwa. Ikumbukwe mimi ndiye ambaye wakati Simba inacheza na TP Mazembe, Yanga inacheza na Liverpool kwa Nigeria, tarehe 16 niliandika barua ya watu wa Simba na Yanga kuja kwenye maombi, viongozi au wakilishi, barua za kimaandishi nikawapelekea Simba na Yanga. Tarehe 18 ndio tukafanya maombi yetu ambao ni Jumamosi. Tarehe 18 hiyo tulikesha peke yetu, hakuna mtu wa Yanga aliyetokea wala mtu wa Simba aliyeweza kutokea. Hakutokea kwenye maombi, walipuuzia. Na mimi niliwaambia kwenye zile barua kwamba wasipokuja kwenye maombi watafungwa, wasipokuja kwenye yale maombi watafungwa, kwa sababu hizi timu za mpira mara nyingi zinaendekeza nini? Ushirikina. Lakini Mungu akanipa ufunuo kipekee kwamba wakinisikiliza mimi watafanikiwa. Sasa ile siku tukafanya maombi, tukafanya mkesha, hakuja kiongozi wa Simba wala wa Yanga. Kama unavyoona hapa jinsi ilivyo, kama unavyoona hapa ndipo ndio tulifanya
Kama ilivyo ada,
umeelewa, kwenye mkesha wetu,
lengo la ibada hii
umeelewa, tumeandaa kila sehemu nzuri ili waje watu wa Simba na Yanga.
kucheza kesho Watacheza na basi nipende kumkaribisha
Mabavuli ni maombi ambayo tuliandaa kuyafanya, lakini na watu hawakuweza kutokea. Walivyoshindwa kutokea, bado tukazungumza, Mungu akanipa unabii kwa kuwa wajaja wote watafanyaje? Wote watafungwa. Uko wapi? Uko Nigeria. Na niyazungumza haya wazi wazi, mela kama unavyosikia kwenye ibada zetu hizi, tukatoa mrejesho. Amen. Kama unavyosikia hivi ibadani, tukasema kila ambacho kiliwapata timu ya Yanga kwenye siku yao ya sherehe uwanja wa Taifa ndicho ambacho kitawapata nani? Simba. Barua nimewaandikia sababu nilikuwa na uhakika, sababu mimi ni nabii, kwamba hiki ambacho nachokuandikia ni kitu cha kweli. Ndio maana nikaweka maandishi ili wajue kwamba anayeongea ni mtu ambaye ana wale ya mambo hayo. Simba alipuuzia, Yanga alipuuzia, yakawapata ambayo yamewapata. Lakini majuzi pia kukawa kuna maandalizi ya Simba na Yanga ya tarehe 26 kama mnakumbuka, ya tarehe 20 ngapi? 26, ambapo tarehe 25 ambapo walicheza tena Simba na Yanga kwa ajili ya ngao ya jamii. Lakini kabla hawajacheza nilisimama nikatoa unabii Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi nikarudia. Lakini leo nimeona kuna matusi, ninatukanwa na baadhi ya mashabiki wa Yanga.
Ni uanze kutabiri mema kwenye timu ya Yanga. Hajawahi kutokea mtu wa Yanga hata mmoja kuposti hata zile klipu za unabii. Nimefanya hivyo kwa uaminifu, nimefanya kwa wema na sikuwahi kuambia mabaya. Bahati nzuri na hata hapo kuna mashabiki wa Yanga ambao leo nataka nitoe tu mwisho wao kwa sehemu gani. Nimezungumza kama unavyoona hapa. Ni Ijumaa ambayo ni Ijumaa wakati atoa unabii. Umeelewa? Sasa basi, lakini siku ya Jumaa ya Ijumamosi kuna chombo kimoja cha television cha online TV kikapandisha kilipo ambayo tulizungumza tarehe 8 ya mwezi wa 7 baada ya timu ya Yanga nilivyowapa unabii kwamba wataifunga Simba goli 1 uwanja wa Mkapa. Baada ya kuwatabiria sifa na utukufu zote wakampa Mzee Mpili, kama mnakumbuka. Mzee Mpili wakampa mambo mengi sana, wakampa Mzee Mpili. Ndipo nikamwambia kwamba kama mlishinda uwanja wa Taifa kwa nguvu za Mzee Mpili, mtaifunga Simba wapi? Kigoma, tarehe 25 ile. Nikawaambia mambo mazuri ya msingi. Ikiwa ni Mungu wangu ninayemtumikia, Simba itawachapa na mtapigwa kweli kweli. Ikatokea vile vile kama jinsi ambavyo nilivyotabiri. Sasa ile klipu ndio imechukuliwa tena, sasa inaanza kutembezwa kwa nini? Baada ya Yanga kufungwa, lakini Simba kufungwa, na Simba kufungwa kwao ni unabii wangu. Simba nikawatabiria wataifunga Yanga kule Kigoma, lakini hakuna mwana Simba hata mmoja ambaye aliyesema kweli ni Mungu ametushindia. Na kwa sababu hiyo sasa tunaelekea kwenye ligi nyingine mpya, si ndio? Tunakwenda kwenye ligi mpya. Nataka niwaambie watu wa Yanga, nilipigiwa simu na viongozi mbalimbali wa Yanga kabla mechi ya Simba au hapa, mtu wa kwanza kunipigia simu, mtu wa kwanza kunipigia simu anaitwa Waziri. Kuna mtu anaitwa Kais. Kais yuko Yanga, walipiga simu kuomba tufanye maombi ya kubatilisha Simba isishinde tarehe ile, tarehe 25 Ijumamosi iliyopita. Hizi hapa walipigia simu, lakini hatukuishia hapo. Akapiga mtu mwingine ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa watoto ya Mwanza, akasema ameungana na uongozi wa Yanga, na kwa sababu hiyo ni kweli wanaomba maombi tubadilishe unabii wa Simba kuifunga nini? Kuifunga Yanga. Nikamwambia tumeni sadaka ya 100,000 tu. Tumeni nini? Sadaka ya 100,000 tu. Lakini mwisho wa siku sadaka watu wa Yanga walituma zaidi ya 100,000. Zilipatikana 327,000. Na pesa hiyo ilipopatikana tukaifanyia sherehe Jumapili ya kula mbuzi hapa. Tulikula mbuzi hapa hapa. Jumapili tukala mbuzi hapa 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 hapa. Lakini watu wa Yanga hawakuonekana. Lakini leo sasa matusi yameinuka juu ya mchungaji Mashimo, nabii wa Bwana, kwamba mimi ni mwendawazimu, maombi ninayofanya, unabii ninaofanya wote hauna mantiki yoyote. Sasa nataka niwaambie watu wa Yanga, niwape siku 3 kuanzia msemaji wao. Nimeona pia msemaji Haji Manara naye amemposti mtu mmoja mle kwamba ndio itabiri mechi. Unabii wa kweli ukitabiriwa siku hiyo hiyo unatolewa wazi. Siku hiyo hiyo unabii unatolewa wazi. Lakini mwisho wa siku baada ya unabii
Sikuweza kuona mtu yoyote ambaye tabiri juu ya mechi ya Simba na Yanga, lakini baada ya Simba na Yanga kucheza na Yanga ikashinda kwa unabii niliokuwa nimeutoa, ndipo klipu zingine zikaanza kutembea barabarani. Mtu wa kwanza kuposti ni Baraka Mbeja. Huyu bwana ni mchambuzi anayependa rushwa, kwa sababu alikuwa wapi kuposti kama kuna mtu mwingine alitabiri ushindi wa Yanga kabla ya mechi kumalizika? Unakuja kuposti baada ya mechi kumalizika na unaendelea kuwalazimisha watu waliamini tukio kwamba la siku ile. Kumbukeni, kumbukeni, nabii anapotabiri anatabiri, alafu kisha unabii anawacha siku hiyo hiyo, ni kabla mechi, ni kabla wakati. Leo mnatembeza klipu barabarani kwenye mitandao baada ya mechi kufanyaje? Baada ya mechi kuchezeka, alafu kisha ujiita nabii. Ulikuwa wapi kabla unabii? Kabla mechi kuchezeka ukatoa nabii wako ili Watanzania wakasikia wakaelewa. Kwa hiyo ndugu zangu, watu wa Yanga walinifuata, baadhi ya viongozi wa Yanga walinifuata, walituma wajumbe wao, wakaniambia niombe, wakaomba unabii, wakasema wameaibika mno. Waandishi wa habari mtanisaidia. Yanga ilikuwa imekata tamaa, iko inacheza na kila timu inapigwa, inacheza inapigwa. Kwanza viongozi wa Yanga walipoteza mwelekeo hadi ufahamu, wachezaji wajichokea, mashabiki walishajifia muda mrefu, lakini nikainuka mwenyewe, kama mnakumbuka, ilikuwa mwezi wa tatu, nikasema ya kwamba nimekuja kuleta furaha ndani ya klabu ya Yanga, furaha ambayo ameipoteza, ninakuja kuleta furaha, kama mnakumbuka, na nikafanikiwa kuleta furaha kwa sababu kinywa changu kilizungumza mapenzi ya Mungu. Alafu leo mnaongea ujinga ujinga. Sikiliza, watu wote walionitukana, kuna chombo kimoja ambacho nikitaje kama kina tatizo sana nani Wasafi, eh? Niliwaambia mle ndani kwamba habari ya mshindi nitawapa unabii Ijumaa, lakini kwenye mechi inayokuja hii kuna watu watakufa walikuwa na mapenzi na timu ya Yanga baada ya mambo ambayo yanatokea ya furaha, na kwa tumeona watu wamekufa, watu hawajafa. Unabii ni utoka ni Jumatano. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, ukiona taarifa yote ambayo unapewa ya maneno, omba chanzo cha taarifa. Kama kuna mtu anasema kwamba alitabiri, hali ya kwanza kabisa maishani mwako, omba kupe linki ili uangalie alitabiri lini. Chochote kinachorushwa pale kina mantiki nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, ninachowaomba sana muelewe hilo. Ninaposimama kutabiri sibahatishi, lakini Yanga wamenichokoza. Hata wale ambao walitumwa kwa habari ya kuleta habari kwamba wanahitaji niwaombee matokeo tubadilishe, baada ya timu ya Simba ya Yanga kushinda, hatujamwona kiongozi wote wa Yanga aliyerudi kwangu kusema asante, lakini kwa sababu ya upumbavu uliomo ndani yao, akainuka mtu mmoja, wakamleta mganga mbele. Mganga mwenyewe alikuwa amenyosha mikono namna hii, na maana kwamba alitabiri kwamba si Yanga itashinda mbili. Kwa hiyo ni mganga hewa. Kama mnakumbuka kwenye ile ngao tumeona kuna mganga yuko pale, yuko ofisini na mayai. Kwa upumbavu huu Yanga wamerudia tena. Niliwazuia kutambulisha waganga kwenye game, niliwazuia kuweka mambo ya kishirikina kwenye game. Nataka niwaambie kwamba hivi Mo tunao kwamba na utajiri mkubwa, lakini kwa utajiri wake Simba haijashinda na Yanga. Naona kwamba sasa mna waganga kwa siri, mna wagangani kwa siri. Waganga wenu wanaposhindwa kubashiri, mnakuja kwetu. Tunapoomba mkafanikiwa, baadaye mnasimamisha waganga kuwatambulisha. Ujinga huo nawakemea tena leo. Mnaenda kwenye ligi, mnaenda kwenye ligi.
Nazungumza na viongozi wa timu ya Yanga, wazee wa Yanga, mashabiki wa Yanga, mnakwenda kwenye ligi. Hapa ndipo nitaonyesha uwezo wa Mungu ndani yangu, namna gani nina uwezo, nina mamlaka ya kuwabomoa bomoa. Nawapa siku tatu. Leo ni tarehe 20 ngapi? 28 ya mwezi wa 9 2021. Kesho ni Jumatano tarehe 29, Alhamisi tarehe 30. Mpaka Alhamisi hamjasimama kuomba msamaha. Mpaka Alhamisi, Ijumaa nitapo nabii wenu hapa hapa. Nitawaeleza mambo ambayo yatatokea. Na nikitabiri nimetabiri. Nawaeleza wote, viongozi wa Yanga, mashabiki wa Yanga, wachezaji wa Yanga, wazee wa Yanga. Hakuna uganga wala uchawi kwenye mpira. Na lazima mjue kwamba Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa nini msimtegemee Mungu? Yaani basi mambo ya ajabu sana. Kwa ninawaagiza viongozi wa Yanga, nazungumza na viongozi wa Yanga, ninazungumza na wazee wa Yanga, kutuletea waganga baada ya mechi kuisha huwa ni ujinga. Kama mnawaamini waganga wenu hao wana nguvu, wana uwezo, kwa nini msiwatoe mapema? Wajitokeze. Mtu yote anayeamini kwamba ni nabii au uganga kuna nguvu, kwa nini wasitokee mapema wakabashiri? Mimi ni nabii msobashiri. Wakasema mapema ili Watanzania wajue kwamba kuna mganga amesimama, ametoa ubashiri wake, amefanya, au kuna mchawi. Ujinga wa uwe mwanzo mwisho. Ninawaonya kwa jina la Yesu Kristo. Nawaonya tena, mnaenda kwenye ligi, mnakwenda kwenye ligi, nahitaji mtoe ufafanuzi. Ijumaa niko hapa. Ijumaa nitazungumza na vyombo vya habari kuleta matokeo yenu. Haji Manara ni msemaji wenu. Amen. Lakini nahitaji viongozi wa Yanga wajitokeze, watueleze huyo mganga ni wa nini pale. Na kama mganga alizungumza, watueleze kwa nini tokea mwanzo hakumtoa hewani. Acheni mambo ya kijinga hayo. Mimi ninafunga, ninaomba kwa ajili yenu, alafu baadaye mnaleta ujinga ujinga. Hadi kombe ngao ya jamii anashika mganga. Amefanya nini mganga? Mwambieni huyo mganga ajitokeze. Mambo gani hayo mnayoyafanya? Ndugu zangu waandishi wa habari, ngoja niwaonyeshe, ngoja muone nilichokifanya. Ngoja haya mambo niwaonyeshe tuliyofanya siku hiyo. Haya mambo myaone namna ambavyo itakuwa baraka pia. Kilichotokea ni hiki. Umeona? Nashinda naomba kwa ajili yao hawa jamaa. Alafu leo anasimama shabiki wa Yanga ambaye amekula maharage sasa ameshalala, anaongea ujinga juu yangu mimi. Hizi pesa zimetolewa na watu wa Yanga. Ndio maana angalieni magoli ya Simba. Kila ataka kufunga nini kinatokea? Angalieni hapa. Oneni hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niseme na nyinyi tena kwamba nawapa onyo Yanga. Kuanzia wazee wa Yanga mnaoanza ushikilia kila wakati, hayo mambo myafanyie kazi. Kwa Ijumaa nitatoa tamko.
Kuna mpumbavu mmoja anajiita nabii, nimekumbuka. Kuna mpumbavu mmoja alitabiri ujinga, Yanga nimewaita mjaja. Sasa leo ushindi. Nafikiri kama mtu alimuona, si ndio? Kama kweli una maombi kweli ulisema leo Yanga anafungwa. Yanga tumeshinda kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Sisi tumemtegemea Mungu. Hao ndio manabii wa uongo. Asubuhi mwaita wewe ni njaa kama njaa wengine, maombi yako feki, timu lako feki.
Naangalia PTVTanzania. Enjoy.